ITV.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar imemuidhinisha Maalim Seif Sharif Hamad kuwa mgombea urais Zanzibar baada ya kutupilia mbali rufaa ya wagombea wenzake wa vyama vya DP na Demokrasia Makini. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi Zanzibar, Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud ametoa uamuzi huo mbele ya wahusika wote ambao wamesema ni kweli tarehe ya kiapo ilikuwa na makosa na jina la chama kuonekana kuwa na kasoro, lakini sio sababu za kumwengua mgombea.
Kweli kwamba hoja zinaonyesha usahihi wa kile kilichomo katika fomu inayopingwa, lakini sisi katika tume tunaona kuwa ingawa ni kweli kuna kasoro katika maandishi, lakini tunasita kuona kuwa kasoro hiyo ilikuwa na lengo la kupotosha taarifa zinazohusiana na mjibu pingamizi au zinazokusudia au zinakusudia kumsaidia mjibu pingamizi kwa namna yoyote. Ili taarifa ionekane iwe na uongo, basi iwe inaelekeza kupotosha ukweli kwa namna ambayo inamnufaisha mtoa taarifa hiyo. Katika swala hili, kuacha kuandika herufi au alama yoyote katika jina la chama au koseo la tarehe halimnufaishi chochote mjibu pingamizi.
Na mawakili wa vyama hivyo walizungumza baada ya uamuzi huo.
Tume tunaheshimu na wala hatuna neno la zaidi ya kwamba hayo ndiyo maamuzi ya tume baada ya kunisikiliza mimi kama wakili upande wa mleta mapingamizi na hoja zangu za msingi wa kisheria.
Lakini hoja zenu ilionekana kwamba zimeambiwa hazikuwa na msingi, hamkuona hii mwanzo.
Hapana, ndio maana nimekuambia kwamba maamuzi ya tume tunayaheshimu. Hoja zilikuwa na msingi wa kisheria na ushahidi tulitoa mbele ya tume. Kwamba hazikuwa na msingi, unasema wewe, mimi sikusikia, labda nipite tena yani hukumu au uamuzi wa tume.
Uchaguzi inapokuwa na makosa ambayo hayalengi kumnufaisha mgombea, basi kifungu cha 51(2)(a) na b hakiwezi kutumika kama hoja ya taarifa ya uongo, kwamba taarifa ya uongo itakuwa ni ile ambayo mgombea ameijaza kwa lengo la kwamba imnufaishe. Lakini taarifa yoyote hata kama sio sahihi, lakini kama hailengi kumnufaisha mgombea huyo, hiyo haiwezi kuhesabika kwamba ni taarifa ya uongo.
Wagombea hao rais walikabidhiwa vyeti vyao vya uthibitisho ya kuwa wagombea rasmi wa rais wa Zanzibar, ambapo sasa wako ruksa kuanza kampeni zao.
Kazi yao kitaalamu kwa mujibu wa sheria, na sisi chama chetu cha ADC tunapokea matokeo yote. Sasa matokeo yote kwa sababu kwa ujumla sisi tumesimamisha candidate 36, lakini 36 tu wamepita na hatukufanya zogo lolote, maana tunaheshimu taratibu za sheria. Na leo hapa tunashukuru nimesimamishwa peke yangu wa candidate wa bunge ya Zanzibar, na bahati nzuri tume imefanya kazi yake vizuri na jina langu limepita, na sana waomba Wazanzibari wakichague chama cha ADC.
Tumeshirikiana vizuri, tumeona kwamba mambo yamekwenda kwa uwazi sana, hakukuwa na figisu kwa kweli. Ni jambo la kushukuru na tuna imani kwamba tume itaendelea kufanya vizuri zaidi katika mchakato ujao wa uchaguzi.
Kupata nafasi na nia na madhumuni ni kuendesha siasa zetu katika taifa letu kiustaarabu. Sisi tunaamini kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu na nguvu yetu ndio umoja wetu.
Harakati za kampeni zimeanza rasmi kisiwani Zanzibar, ambapo wagombea wa urais wataanza harakati zao Unguja na Pemba, ambapo Rais Dr. Ali Mohamed Shein ambaye pia makamu mwenyekiti wa CCM kesho Jumamosi anatarajiwa kuzindua rasmi kampeni za Chama cha Mapinduzi katika uwanja wa Demokrasia.